Hatua ya 16 bora ya michuano ya Ndondo Cup 2020 imemalizika leo kwa mchezo kati ya Black Six dhidi ya Kinondoni, ambao mchezo umemalizika kwa Black Six kupata ushindi wa magoli 3-2. Lakini pia mchezo umemalizika kwa upande wa Kinondoni wachezaji wao kuonekana kama walipanic hivi na kuonyeshwa kadi mbili nyekundu. Sasa ni rasmi Black Six anaenda hatua ya robo finali, na baada ya mchezo tumepata nafasi ya kuongea na wachezaji wa timu zote mbili, lakini
Mambo vipi mzee?
Fresh kabisa.
Inakuwaje?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Mjeshi.
Juma Mjeshi, umefanikiwa kuwa man of the match mechi ya leo kati ya Black Six au ukiongoza timu yako kupata ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Kinondoni United. Mechi ilikuwaje kwako?
Mechi ilikuwa ngumu kwa kiasi na ndio maana matokeo yamekuwa 3-2 kwa sababu ilikuwa kuna ugumu na ndio maana matokeo yamekuwa magumu.
Kuwa man of the match nini kimechangia kwako?
Kimechangia kwangu ni kujiandaa vizuri kwa mazoezi kwa sababu mpira, siri ya mafanikio ya mpira siku zote ni mazoezi.
Ushacheza ndondo kabla ya msimu huu?
Nishacheza msimu ulioisha na nilichukua mchezaji bora na kiungo bora pia.
zote mbili, lakini pia tumepata nafasi ya kuongea na mchezaji wa zamani wa Simba na Yanga Amri Kiemba ambaye amezungumza mtazamo wake kuhusiana na mchuano wa Ndondo Cup hadi hatua ya 16 bora ilikofikia kwa mwaka 2020.
Na
Michuano ya Ndondo Cup saizi tu imeisha hatua ya 16. Nadhani toka hatua ya makundi Ndondo Cup ya msimu huu imekuwa tofauti na misimu mingine kwa sababu ya wachezaji wengi ambao walikuwa ni matured wanacheza Premier League hawajapata nafasi ya kushiriki zaidi ya mechi mbili za mwanzo na wote walitawanyika. Kwa hiyo saizi imekuwa na uhalisia zaidi ya watu ambao wako mtaani, yani wenyewe sasa ndo wanacheza mpira. Kwa hivyo utaona timu nyingi zinacheza kama timu tena na sio kutegemea mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hii ndo tofauti ambayo naiona kwa ndondo ya msimu huu. Ukiangalia kama mchezo wa leo, Kinondoni wamepoteza mchezo kwa sababu ya kukosa umakini nadhani. Kama timu walikuwa wanacheza vizuri na utaona mpaka mechi inaenda kuisha bado walikuwa wanaonekana wana nguvu na wanaweza kupata ushindi. Faulu ambazo goalkeeper kama yule amefanya ile ni faulu ya kitoto sana ambayo kwa washabiki wanaona kama wameonewa, lakini lawama zote zinabidi ziende kwa goalkeeper. Nafasi wamepata kutokana na uchanga wao pia wamezipoteza. Utaona magoli walofungwa ni magoli ambayo kama Kitandu ametumia ile experience yake ya kucheza Simba na kwenda nje kucheza, ameweza kupata goli. Utaona goli moja mfunga zuri sana. Goli la pili la penati, la tatu ile wamefungwa, la kwanza ambalo lilikuwa ni foul. Kwa hiyo unaona kabisa wao walikuwa mchezo ni wa kwao, lakini walikuja kuvuruga baada ya kupaniki. Utaona kapteni mwisho wa siku ni kapteni wa timu yako, sio wa referee. Yaani waamuzi wewe sio kapteni wao. Kwa hii ni concept ambayo wachezaji wengi wanaikosea. Wewe sio kapteni wa waamuzi, ni kapteni wa timu yako. Kwa hiyo unapokwenda kwa mwamuzi na wewe unakwenda kama mchezaji. Yaani sio sehemu ya waamuzi. Kwa hiyo ukienda unaenda kama mchezaji. Nadhani yeye ndo alikuwa anatakiwa aweze kuwatuliza wenzie, lakini hakustahili kuwa kapteni kwa sababu hata kucontrol temper yeye mwenyewe hawezi. Kwa hiyo kama huwezi kujicontrol wewe, timu nzima inakuwa iko nyuma yako, na ndio unaona kilichotokea. Kapteni ameanza kupewa kadi nyekundu, mwingine kafata. Ni hiyo naona ndio kitu ambacho leo kiliwakosti na kuweza kufungwa.